Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Imamu qiblatain sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, hakika dunia ni sehemu nzuri sana ya kuishi kila kiumbe, na ardhi hii sio kwamba sisi ndo tulikuwa wa kwanza kuletwa duniani. Kuna viumbe walikuja kabla yetu sisi, waliishi katika mgongo wa ardhi kabla mimi na wewe hatujaja. Licha sisi kabla ya Adam na Hawa hawajaja duniani. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba majini akawaweka juu ya ardhi. Majini walikwenda vitofauti na kanuni. Allah kwa kuumba viumbe vyake hakuviacha bure, kawawekea kanuni. Ndio maana Qur'ani inasema udkhulu fi silmi kafa wala tattabi' khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ingieni katika hukumu za Uislamu zote na wala msifuate nyayo za shaitani, hakika yeye shaitani ni adui aliye dhahiri. Majini hawakuingia katika hukumu zote za Allah, hivyo wakaanza kufanyiana uadui wenyewe kwa wenyewe, wakatesana, wakauana, wakadhulumiana, wakiwa majini peke yao, binadamu hawako. Allah akaona hawa wamekwenda vitofauti na maelekezo, hivyo itabidi adhabu yangu ifanye kazi. Allah akawatuma malaika wakaja kuwapiga majini na kuwatimua katika mgongo wa ardhi. Kuna majini walikimbilia baharini, kuna majini walikimbilia kwenye miti mikubwa, kuna majini walikwenda milimani, kwenye mawe, mapango kule, na kuna majini hivi tunavyozungumza, kuna majini wanaishi kwenye mitaro ya barabara, na kuna majini wanaishi jalalani. Hivyo majini wakakimbia katika sehemu tofauti, na wale waliopata majanga wakapigwa wakapotelea mbali. Ikawa historia ya majini ikaishia hapo. Allahu subhanahu wa ta'ala katika orodha na miongoni mwa wale majini waliopigwa kuna walionusurika. Kuna kitoto kidogo sana cha jini kilichukuliwa kikapelekwa katika mbingu ya Allah. Allah anajua, akawauliza malaika, huyu nani? Wakasema huyu ni miongoni mwa majini, tumekiona kidogo hichi, hakina makosa, hivyo tumekuja nacho. Allah akakipa jina hichi, kikaitwa Azanzili. Kijini kidogo sana kikawa kinaishi katika kundi la malaika, kikaiga tabia za malaika. Unajua malaika la yaasuna Allah, malaika hawana maasi, hawakosei, wanafanya kila ambayo Allah anaamrisha. Kwa hiyo huyu jini kwa kukaa pamoja na malaika akaiga tabia ya malaika wale, akawa na tabia nzuri, akawa mswaliji mzuri. Na wanawachioni wa historia wanasema lau ardhi nzima itapimwa kwa sijida alizosujudu yule jamaa Azanzi, itatosha dunia nzima. Yaani wachukue sijida zake wazipange ardhini, ardhi ya Allah, dunia nzima itatosha sijida zake huyu bwana. Lakini pamoja na yote yale, alikuja kujiona yeye ni bora, baada ya kuwa Allah kishatoa tangazo kwamba inni jailu fil ardi khalifa.
Mimi nataka kujalia mtawala katika ardhi. Malaika wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha, unataka kujalia katika ardhi kiumbe ambaye atafanya uharibifu, atamwaga damu, ataleta machafuko. Allah akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, kwamba mimi najua yale ambayo nyinyi hamjui. Kwa Allah kuwaambia malaika hivyo kwamba inni a'lamu ma la ta'lamun, malaika wakasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ewe Mwenyezi Mungu, umetakasika wewe, hakika sisi hatuna ilmu isipokuwa yale uliotufundisha, na wewe ni mjuzi mwenye hikima. Malaika wakatakhayar, wakarudi nyuma, na Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba Adam. Historia ni pana sana. Kuna jambo ambalo nataka tulifahamu. Tokea Adam alipoumbwa hadi kufikia sasa hivi, we mama ni mama kijacho, hivi sasa ni mjamzito, unatarajia kujifungua mwezi huu au mwezi ujao, au unatarajia kuingia ndoa kwa malengo ya kuzaa. Fahamu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Hakuna apasaye kuombwa isipokuwa nani? Hakuna apasaye kuogopwa isipokuwa nani? Na kama tutaishi, tunaishi kwa ajili ya uwezo wa nani? Tunaishi kwa ajili ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia imejaa visa na vituko. Kitu pekee cha kufanya, tupendane, tusibaguane, tusinyanyasane, tusionane, yani usijione we bora mwingine dhalili, kwamba mimi nina mume wangu, mume wangu amejenga, mume wa mwenzangu bado ana rent, ukaona huyu ana renti ni fala. Tusifikie huko, sawa eh? Tusifikie katika hatua ya kudharauliana. Leo tuna dua ya kurudisha ubaya ulikotoka, tuelewane vizuri, ya kurudisha ubaya ulikotoka na sio kuwashika wachawi na kuwaweka hadharani. Naomba muelewe tofauti iliyopo, sawa eh? Si vibaya kumwambia mtu fulani umefanyiwa sihiri, lakini miongoni mwa haki za Kiislamu, miongoni mwa haki za Kiislamu ni kwamba almu'min mira'atul mu'min idha ra'a fi aiba aslahahu. Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Ukiona aibu ya mwenzio mtengenezee. Uchawi ni aibu, si aibu? Haya, sasa tukisema tuanze kushika wachawi, akishikwa mama yako utafurahi? Tuseme la ilaha illa Allah. Hivyo sisi hatufanyi dua ya kushika wachawi, naomba muelewe hayo. Tunasimama katika viwanja hivi kumuomba Allah atuponye maradhi yetu, atusamehe madhambi yetu, aturuzuku katika riziki yake ambayo yeye ndiyo Razaku. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo sisi wanadamu inabidi tumshtakie Allahu subhanahu wa ta'ala. Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Nuhu wakati amepewa nafasi ya kuwalingania watu, Nabii Nuhu kuna wale waliomtii na kuna wale waliompinga, wachache sana ndio walikubali. Mpaka Nabii Nuhu akasema, mimi nimechoka ya Rabbi, hawa watu hawanielewi, nimechoka. Kisha ilifika hatua Nabii Nuhu akaomba dua, akamwambia ya Rabbi, usiache kafiri yeyote katika mgongo wa ardhi, wahilikishe wote, hawataki kunielewa hawa. Allah alinyesha mvua, walionusurika ni wale waliomwamini Nabii Nuhu alayhi salam. Hatuwezi kusema Nabii Nuhu alikosa kuomba dua ya maangamizi kwa watu wa korofi. Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme tena la ilaha illa Allah. Hivyo sisi binadamu tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala kwa yale tunayofanyiwa mabaya yarudi yalikotoka. Kama aliyoyafanya yale, aliyafanya yale yuko hai na yeye ahisi maumivu ya yale aliyotufanyia sisi.
Tuseme insha Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala atayarudisha, kwa sababu yeye la yuhibbu dhalimun. Allah hawapendi watu madhalim. Allah hawapendi madhalim. Yeyote anayedhulumu nafsi ya mwingine, bila shaka huyu ameshamkasirisha Allah. Na sisi tunakwenda kumuomba Allah, kitakachomkuta kimkute, si hatumdhamirii mtu. Kama wewe umefanyiwa baya, Allah aliondoe, alirudishe lilikotoka. Kama lilikuja milimani liende huko huko, kama lilikuja baharini liende huko huko. Tatizo ni moja tu, binadamu wa Kiislamu inabidi tuyazingatie haya. Kuna matatizo tunakwenda kuyachokonoa wenyewe. Tukisema tuanze kuwasati hapa mmoja baada ya mwingine, hatutakuta kuna watu wana hirizi viunoni hapa. Hamna watu wamevaa hirizi viunoni hapa. Hamna watu wanachale vifuani hapa. Hamna watu. Kuna mtu hivi sasa tu yupo hapa kwenye muhadhara kwake, kesha chimba ardhi, kaambiwa tuzike hii chupa ndio ngao. Wapo hawapo? Hamna watu wanatembea na pete vidoleni hapa. Nyie umekwenda kwa mtaalamu akwambia wewe vaa hii pete ndio utakuwa sawa. Umeshikilia hicho kipete we hata kuswali hutaki, ukidhani kwamba hicho kipete ndio kitakuokoa wewe au kitakukinga wewe. Sasa kuna matatizo ambayo tunayachokonoa. Nilitaka nizungumzie masala haya, lakini kuna mada maalum ambayo kesho akipenda Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kuja kuelezea. Tuseme insha Allah. Masala ya wanadamu kwenda kuchokonoa chokonoa baadhi ya mambo kusikojulikana, na nitakupa horodha au baadhi ya mambo ambayo ukienda kwa tabibu yeyote, hata kama ni shekhe wa Maka, ukaenda shekhe nisomee dua, ukakuta kuna baadhi ya mambo ambayo yeye anayafanya, ondoka kwa huyo mtu, hafai, hata kupotosha. Kwa sababu sote inabidi tumfuate Mtume, tuufuate Uislamu. Kuna mipaka tumewekewa, tukivuka mipaka ile lazima mambo yatakuwa mazito. Mtume anasema almustaghfiru min dhambi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi'u bi rabbih, yeyote anayeomba msamaha wa dhambi kwamba ya Rabbi, mimi nimekosea, Mola wangu nisamehe, lakini bado ni mwenye kusimama katika dhambi hizo, huyu ni mfano wa mtu anayefanya maskhara na Allah. Toka ulipopata kazi baharini ukaona wewe bwana njia ya kufanya mpaka uende kwa waganga, unakwenda kwa waganga kule, unakwenda kuchokonoa vya kuchokonoa ukidhani vitakusaidia. Unakwenda baharini, hata wale samaki ambao Allah kawaumba wanakukimbia, hawataki kusogelea kwenye makila yako, kwa sababu umeshamkufuru Allah. Umelima shamba ardhi ya Allah, badala ya kutawakali kwa Allah, we unakwenda kutafuta ramli, unakwenda kutafuta ushirikina, uzike shambani. Hivi wewe, kuna mtu anayeweza kutoa mazao katika ardhi isipokuwa Allah? Ni nani anayeweza kuotesha mbegu? Ni nani anayeweza kuleta rutuba katika ardhi mpaka mazao yakamea asiyekuwa Allah? Lakini watu wanakwenda kuwatafuta watu ambao hawana imani za Kiislamu, alafu baadaye matatizo yanakuanza yanakufuata mpaka kwenye ukoo wako, kwa sababu wewe umekwenda kuyachokonoa. Yako mengi sana matatizo yanayowakabili wanadamu. Hivyo sisi tumewakusanya hapa kwa lengo la kumuomba Allah ili ayaepushe hayo matatizo, na kama yalikuja kwa kutumwa basi yarudi yalikotoka. Kuna watu tabia zao ni kutupiana watu majini. Utamkuta mtu na libarakashia lake anakaa hapa akichungulia, kumbe nyumbani kwake ana chumba maalum, alafu anasema hichi chumba changu haingii mtu ukiwa kwenye hedhi. Kwani msikiti huo ni msikiti watu wasiingie? Kuna mtu yeye kazi yake akiona binti ya mtu anainukia inukia anamtandika jini mahaba. Hataki mtoto wa mtu apande katika mazingira ya mafanikio. Akiona mtoto wa mwenzie anakwenda shule, basi anamtandika kitu kizito. Kitoto kikienda kule kinalala chenyewe, mara kinapoteza fahamu. Haya ndo maswala ambayo siyataki. Tutamuomba Allah kama aliyehusika kuyagusa, yani kuugusa mwili wako na akakufanyia mauzauza hayo, yatamrudia jioni ya leo. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Hivyo Kumuomba Allah ni jambo muhimu, na tukae tukijua, tunawapa nasaha wale ambao wana tabia za kushirikiana na majini katika kuudhuru watu. Allah anasema, hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin, ni kuambieni ni watu gani ambao huteremkiwa na mashaitani. Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Hivyo kama wewe unafanya mawasiliano na majini au unayo mikataba na majini, tubia kwa Allah, kwa sababu wewe ni mzushi na una madhambi mengi, na ukifa katika hali hiyo bila shaka utakwenda kuangamia. Wachawi ni watu wabaya. Hukumu za Kiislamu zinasema hivi, ukimuona mchawi ukamshika, yani umemshika kweli kwamba huyu ni mchawi kweli, na ushahidi ukakamilika kwamba huyu ni nani, ni mchawi, sheria za Kiislamu zinasema akatwe kichwa. Lakini hivi sasa sisi Afrika tunatawaliwa na sheria za kiserikali, hatutawaliwi na Qur'an. Hivyo ukimkata mtu kichwa unafia jela. Wewe thubutu tu kwamba huyu ni mwanga, ukimkata mtu kichwa unaenda wapi? Na hakuna ubaya kwamba akishikwa mchawi asiuliwe kwamba tumepinga amri ya Allah. Hapana, kwa sababu tupo katika nchi ambazo Uislamu hautawali, tunatawaliwa na tawaghut. Hivyo sisi tutakachokifanya ni kumuomba Allah. Hatutaki wao tuwakate vichwa, tunataka wakipate cha mtema kuni kilomtoka kama nyoya, na bila shaka yatawafika. Tuseme inshallah yatawafika, kwa sababu yeyote anayemtegemea Allah, Allah anamtosha. Wachawi ni watu wabaya sana, wanazo njia wanazotumia katika kuwaroga watu. Mada hii ni pana sana, itabidi tuingie katika dua.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.